Aliyekuwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Bernard Membe ametangaza kujiuzulu wanachama na mshauri wa chama hicho, na ameeleza kuwa kwa sasa atabakia kuwa mshauri kitaifa na kimataifa na kushughulikia na kupambana na masuala ya demokrasia kwa taifa lake.
Ninatumia haki yangu ya kikatiba kujiuzuru kwenye nafasi yangu ya ushauri mkuu wa chama na wanachama wa ACT Wazalendo kwa hiari yangu, bila kulazimishwa na mtu yoyote wala bila kutishiwa na mtu yoyote na bila kuathirika na jambo lolote lile, lakini kwa hiari yangu nimeamua kuachia nafasi ya wanachama wa ACT Wazalendo kuanzia wakati huu.
Hata hivyo, Membe amesema kwa sasa ni mapema kusema mwelekeo wake katika vyama vya siasa.
Sijasema sababu kwa sababu moja ni ethics, lakini pili ni culture, ni utamaduni. Wewe nianze na culture. Unapotoa taraka kwa mkeo au mke anavyotoa taraka kwa mumewe, atasema tu mimi Said bin Juma natoa taraka moja au mbili au taraka rejea kwa mke wangu Sofia mbele ya mashahidi fulani fulani na fulani. Haanzi sasa pale kutoa litania la sababu za kutoka. Ni utamaduni kwamba unapojiuzuru au unapotoa taraka ni vizuri mambo mengine ukayaacha ndani, kwa sababu ukitoa nje unaweza kumharibia mwenzako.
Bernard Membe kabla ya kuwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania kwa miaka 9.